Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kufungua tawi la Simba hapa Durban, na kuanzia leo litaitwa Wekundu wa Durban. Jukumu lao itakuwa ni kuipambania Simba yao kwenye kila nyakati, lakini jukumu lao la kwanza la msingi ni kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Stellenbosch. Tunachokitaka kukifanya kesho ni kuwatia unyonge Stellenbosch. Wako nyumbani kwao Afrika Kusini, lakini sisi ni wandewa katika hii nchi. Kwa hiyo kesho atakapoingia uwanjani Stellenbosch anakutana na wabongo wa kutosha, wanampigia kelele za kutosha za Kiswahili. Yeye mwenyewe atajiuliza mara mbili, hapa yuko South Africa ama yuko Benjamin Mkapa? Kwa hiyo nimekuja hapa kuwaambia wanangu wa Durban, hasa katika mtaa huu wa John Mina, ya kwamba kesho tuna kazi ya kumtia unyonge Stellenbosch, kumfanya nyumbani kwao apaone kama jela, yaani akose amani na uhuru, yaani apate unyonge, wanasema yatima adeki. Kwa hiyo kesho yeye anakwenda kujisikia kama yatima katika uwanja wa Moses Mabhida, na sisi jukumu letu pale ni kwenda kupiga shangwe za kutosha. Kwa leo tunafanya vitu viwili hapa. Kwanza ni kufungua tawi la Simba Wekundu wa Durban ambao tayari tumeshalifungua na bendera tumeisimika hii hapo. Hilo la kwanza. Umeona bana? Hilo la kwanza limefanyika kwao, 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 kwetu, kwetu, kwetu. Na kiasili hii South ni ya kwetu sisi Wabongo. Tanzania tuna mchango mkubwa wa uhuru wa Afrika Kusini. Mwalimu Nyerere amefanya vitu vingi sana hapa kuhakikisha kwamba Afrika Kusini inapata uhuru. Tukawachukua wapiganaji wao, tukaenda tukawaweka Morogoro Mazimbu, tukawaweka sehemu mpaka leo inaitwa Solomon Mahlangu, iko pale Afrika Kusini. Ukienda Iringa ziko sehemu nyingi ambazo wapigania uhuru wa Afrika Kusini tulikuwa tunawaficha kule, wanapanga mipango yao, wanakuja kuipigania Afrika Kusini yao. Kwa hiyo hii nchi kiasili ni yetu.